Tukisalia hapo ni kwa maafisa wa utawala katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa wamehusishwa katika mpango wa usajili wa Wakenya katika bima mpya ya afya ya jamii SHA kabla ya uzinduzi wake rasmi wiki ijayo. Maafisa hao watatumia ile mbinu iliyotumika wakati wa usajili wa wakulima milioni 6 katika mpango wa mbolea ya ruzuku. Ushirikiano huu kati ya Wizara ya Afya na ile ya Usalama unajiri huku serikali ikijiandaa kuanza usajili wa zaidi ya watu milioni 30 katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mpango huu wa afya kwa wote, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Siku 5 kabla ya kuanzishwa rasmi kwa mpango wa huduma za afya kwa wote kupitia mamlaka ya afya ya jamii, serikali inakusanya rasilimali zake ili kusajili idadi kubwa ya watu wanaohitajika ili kufanikisha mpango huu. Wizara ya Usalama wa Kitaifa ikisema tayari na maafisa wake wa utawala ambao wana uwezo wa kuwafikia watu wengi zaidi.
I am persuaded, just the same way we, through NGAO, supported very efficiently the registration of farmers for the distribution of fertilizer, where we enrolled over 6.5 million farmers in record time and saved the country hundreds of millions, or is it billions actually, which had been proposed by consultants. I am persuaded beyond doubt that we will deliver the registration of universal health coverage in record time and at minimum cost to the government of Kenya.
Wizara ya Usalama wa Kitaifa ikitumia maafisa wake kuanzia vijijini hadi kaunti ambao watawajibika kuratibu usajili wa Wakenya kwa ajili ya mpango wa huduma wa afya kwa wote kwa kuwahamasisha wanaoishi katika maeneo yao.
So we kindly request that you engage through the village elders, chiefs and community health promoters on SHA rollout. Share the message at every public forum as well.
Wizara ya Afya inalenga kusajili watu wasiopungua milioni 36 ndani ya mamlaka ya afya ya jamii SHA. Tayari watu milioni 1.6 wamesajiliwa. Wizara ya Afya inasisitiza kuwa usajili wa SHA ni lazima.
That is a very important reason for registration, and that's why we are putting it as mandatory. I'm still saying it's mandatory because we are implementing the act as it is.
Lakini huku serikali ikiongeza juhudi za usajili, pia inawaomba maafisa wake kusaidia kupambana na kile inachokitaja kama kusambazwa kwa habari za kupotosha kuhusu mpango huo. Wizara hizo mbili sasa zinasema zitashirikiana kuhakikisha kuwa mpango huo ambao ni mojawapo ya ajenda kuu za serikali unafanikishwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.